Sema amina na utabarikiwa. Maana ukiendelea kuirudia unakuwa ni mtumwa wa shetani, unatumikishwa juu ya ile dhambi, aidha ni dhambi ya uongo. Bwana Yesu asaidie sana. Inakuwa ni kifungo ambacho shetani amekufungia katika maisha yako. Kama unamkosea Mungu na hausikii hatia yoyote, basi uelewe neema ya Mungu ipo mbali na wewe. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani kuna makosa ambayo unayafanya na unajua umefanya makosa na unajua umekosea, alafu ndani ya moyo wako usikii kujutia, usikii kutubu, usikii kunyenyekea, usikii kurudi chini, usikii kujishusha na kuona ya kwamba kuna mahali umekosea. Uelewe kabisa neema ya Mungu haipo ndani yako. Bwana Yesu asaidie sana. Haipo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anakupenda sana na hajakuacha. Mungu anakupenda, yuko pamoja na wewe na wala hatakuacha. Ikiwa unasikia hatia ndani ya moyo wako, basi uelewe Mungu anakupenda na Mungu ni wa huruma, yupo tayari kukutoa kwenye hiyo maroho ya giza. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Damu yako ya utakaso itawale ndani yangu, ionekane kwenye maisha yangu kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, uniondolee kila hatia zote zilizotawala ndani yangu. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unatenda dhambi na moyo wako usikii kujuta, hausikii kushuka, hausikii kunyenyekea, na bado unajihesabia haki, uelewe kabisa uko mbali na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama unatenda dhambi na moyo wako ukawa unajuta kwa dhambi ambayo ulioitenda, uelewe kabisa neema ya Mungu bado iko ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na kitu ambacho kinachotakiwa ni kuitubu na kumaanisha unachotubu. Bwana Yesu asaidie sana. Usije tu ukawa unafanya ni vitu vya kawaida katika maisha yako. Yaani unamaanisha na kitu ulichokitubia, halafu unahakikisha unakiacha. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwe. Usiseme ninakitenda tena kwa sababu kutubu ni ipo, halafu ukawa unakosea kwa makusudi makusudi. Amen. Uelewe utakuwa ni mtumwa wa shetani. Bwana Yesu asaidie sana. Na bado utakuwa humaanishi chochote kuhusu Mungu katika hatima yako ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Na kikawa ni kifungo kikubwa sana katika maisha yako, ni kama vile ni mtu ambaye unamjaribu Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu inua mikono yako juu, sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, ukanikomboe leo katika vita ya shetani kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, ukaniepushe leo na kila roho ya giza, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu.